Wananchi wakazi wa kijiji cha Chamwino Ikulu wilayani Chamwino mkoani Dodoma wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuifanya ikulu hiyo kuwa makazi yake ya kudumu ili kudumisha dhana ya baba wa taifa kwa vitendo. Wakizungumza na TBC kijijini hapo, wananchi hao wamesema baada ya kuona kasi aliyoanza nayo Dr. Magufuli katika utendaji na ufuatiliaji wa maagizo yake, wanaamini kuwa sasa dhamira ya serikali ya kuhamia Dodoma itatekelezwa kwa kasi na hivyo kuongeza uwezo wa taifa kukua haraka kiuchumi. Mwandishi wetu Idi Maalim na taarifa zaidi.
Miaka 44 sasa tangu kuasisiwa kwa kijiji cha Chamwino Ikulu ambako baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishiriki kukianzisha kama kijiji cha mfano kwa kushiriki kazi za mikono na wanakijiji wake, na baadaye kuzaliwa wazo la serikali kuhamia Dodoma. Wakazi wake wameanza kuona dhamira ya utekelezwaji wa dhana hiyo. Mwenyekiti wa kijiji hicho Joseph Seganje sambamba na wanakijiji wenzake wanaona ni wakati mwafaka sasa kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhamia Dodoma.
Maana kwa historia nafikiri mnafahamu kwamba baba wa taifa ndiyo mwanzilishi wa hiki kijiji, na hapa tulipo naona umeona kuna mnara tumeweka hapa. Mnara huu umewekwa kwa dhumuni la kumuenzi mwanzilishi wa kijiji hiki ambaye ni hayati baba wa taifa. Kwa hiyo tulipoona kwamba serikali kwa ujumla na hasa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameonyesha dhamira ya kuja hapa Chamwino, wananchi wa Chamwino wamepokea kwa furaha na tuna hakika kwamba Dr. John Magufuli tutaishi naye hapa, na sisi tu tunataka tuombe ikiwezekana makazi yake yawe tu ni moja kwa moja katika kijiji hiki cha Chamwino, na hii itakuwa ni kumwenzi baba wa taifa kama alivyokuwa ameamua kwamba makazi ya rais yawe ni Chamwino. Tuna uhakika mkubwa kwamba Dr. Magufuli hili atalifanya, na tumeona toka alivyochaguliwa kwamba kwa kweli amekuwa ni mtu kama alivyokuwa amesema, sasa ni kazi, na kweli tumeshuhudia kwamba kweli yeye ni mtu wa kazi.
Nimefurahi sana kwa kupita kwake Magufuli katika kiti cha urais, na ninashukuru sana kwa ujio wake kuja hapa Chamwino, kuishi hapa Chamwino, ili sisi wakazi wa Chamwino tutanufaika na vitu vingi na tutafaidika na vitu vingi ambavyo vitakuja kwa ajili yake rais. Akija rais ni kutakuwa na wageni wengi na sisi tutafanya biashara mbalimbali, tutajipatia kipato.
Kwanza sisi tulivyosikia kapita tulifurahi sana, kwa sababu vijana wa Chamwino wanapenda kufanya kazi. Na sisi nawashauri vijana wenzangu kwa hapa Chamwino, kupita kwake Mheshimiwa Magufuli sisi itakuwa ni neema, kwa sababu ni mtu anayependa kazi na vijana wa Chamwino wanapenda kazi.
Mkuu wa wilaya hiyo ya Chamwino Farida Mgomi amesema kuwa wananchi wake wamehamasika baada ya kusikia kuwa shughuli nyingi za serikali mpya ikiwemo kuapishwa kwa waziri mkuu huenda zikafanyika katika ikulu hiyo ya Chamwino.
Tukianzia katika ngazi ya kijiji, wananchi wote waliopo kwenye kijiji cha Chamwino wakishirikiana na baadhi ya vijiji mbalimbali vinavyotengeneza wilaya ya Chamwino wana ari kubwa sana ya kumpokea Rais, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na ni utamaduni wao wa kufanya hivyo wanapokuja viongozi wapya. Lakini kwa sasa hivi kasi imekuwa ni kubwa sana, na hasa baada ya kuona jinsi Mheshimiwa Rais alivyoweza kupita pale kwenye jengo la hazina, lakini vile vile alivyoweza kupita kwenye hospitali kubwa ya Muhimbili, basi imewapa hamasa kubwa sana na matumaini makubwa sana, na kuona kwamba sasa hata hiki kijiji chetu sasa kitaelekea kuwa ni mji, kwa maana ya hii kasi aliyokuja nayo, wana matumaini makubwa sana kwao, na hivyo kwa maana hiyo wako tayari na wamejipanga vizuri kabisa. Na mimi huwa napokea simu mara kwa mara, napokea wageni mara kwa mara ofisini kwangu kuonesha kwamba kwa kweli mkuu, sisi tunahitaji kumpokea rais kwa staili ambayo tunaona kwamba inaweza ikafaa, na maandalizi yanaendelea. Hata kama ukiangalia maeneo yaliyopo hapa kwenye eneo hili la Ikulu na ofisi yetu ya kijiji, unakuta watu wako bize bize kidogo katika kutengeneza, kuandaa mazingira kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutoka Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma, Idi Maalim, TBC.